Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Yosh Testimony TV, ninapenda kukukaribisha tena katika kipindi cha leo. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 17 hadi mstari wa 20. Nitapenda kusoma kwanza. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mpendwa mtazamaji, hapa tunaona tukio moja la furaha sana ambalo wale wanafunzi walikuwa wanalo. Ukisoma toka hapo nyuma utaona Yesu aliwatuma wanafunzi 70 ili waende wakahubiri, na wale walienda kwa imani na kwa kutii. Bila shaka walienda wakiwa na hofu, hawajui kitu gani ambacho kingeenda kutokea, lakini waliamini, wakajitia moyo kulingana na vile Yesu alivyowaandaa. Na walipoenda kule, kwa mshangao wakakuta nguvu za Mungu ni kubwa, wakaona miujiza mikubwa, na wakarudi na furaha. Na furaha yao tunaiona wanavyojieleza mbele za Yesu. Bila shaka unaweza ukapata hisia, mpendwa mtazamaji, maana anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha na wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yaani ni kama kusema, kumbe pamoja na kwamba wewe tulikuacha huku, yaani ilikuwa kama vile upo tu. Walikuwa wamegundua vitu vipya, wakawa wamerudi wakiwa na furaha. Na majibu ya Bwana Yesu anasema ndiyo, kwa sababu kuna nguvu katika jina langu. Sio maneno haya yaliyosemwa, lakini anajibu anasema ndiyo, ni nguvu ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Anawaeleza yale ambayo wao hawakuyaona, yale ambayo yalikuwa yanatendeka nyuma ya pazia. Anasema nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Haya mengine hawakuyaona wao. Wao waliona tu walipokuwa natamka jina la Yesu, walipokuwa nahubiri habari za Yesu, miujiza ikawa inatendeka, watu wakawa wanaponywa, mapepo yanakimbia. Hicho ndicho walichokiona. Mpendwa mtazamaji, tunajifunza somo kubwa hapa kwamba kumbe Yesu alikuwa pamoja nao. Aliwaambia enendeni, lakini kumbe yeye alienda pamoja nao, japokuwa walikuwa hawamuoni, lakini yeye alikuwepo. Kumbe walipokuwa wanapigana vita, aliyekuwa anapiga vita alikuwa ni Yesu. Yeye ndiye ambaye anasema alimwona shetani anaanguka kutoka mbinguni kama umeme. Na vita ni vita ya Bwana. Katika mstari huu wa 18 tunamwona Yesu anasema, na nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa Yesu Kristo anaendelea kuonyesha. Sasa hasemi kwamba nilikuwa nimewapa nguvu, lakini anaonyesha pamoja kwamba sasa wamerudi, lakini bado anaonyesha zile nguvu zitaendelea kuwa pamoja nao. Mpendwa mtazamaji, tunapata faraja kubwa katika maneno ya Yesu kwamba Yesu anapokuwa ametubadilisha, anapokuwa ametufanya kuwa wanafunzi wake, maana alisema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu.
Kwa mtu anapokuwa amemwamini Yesu, anapokuwa amempa Yesu maisha yake, anafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hapa nyoka, nge, vyote vinawakilisha nguvu za shetani, zinawakilisha mamlaka ya shetani ambayo hatuioni kwa macho wala haipigwi kwa silaha hizi ambazo tunazo, lakini ipo katika ulimwengu wa roho. Nguvu za Mungu, mamlaka hiyo Yesu ametupatia na ametupa amri. Amri maana yake ametupa nguvu, ametupa mamlaka ambayo tunaweza tukayatumia, na anasema wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini pia Yesu anaongezea mstari wa 20 akisema furaha yenu isiwe tu kwa sababu ya yale mnayoyaona, isiwe tu kwa sababu ya hayo ambayo mnaona yanatendeka. Furaha yenu ya kweli iwe kwa sababu majina yenu yako katika kitabu cha Mungu mbinguni. Mpendwa mtazamaji, tunaweza tukawa na furaha na vitu vingi vinavyotokea hapa duniani. Tunaweza tukawa na furaha kwa sababu tunaona tunapata maendeleo. Tukawa na furaha kwa sababu tangu nilipookoka naona biashara zangu zinaendelea vizuri sasa hivi, sasa hivi mashamba yangu yanaendelea, sasa hivi biashara zangu zinaendelea, sasa hivi kanisa letu ni kubwa, sasa hivi tuna hiki na kile. Yesu anasema ni sawa, lakini furaha ya kweli iwe kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Maana haya mengine yote ni mimi nimeyatenda, lakini lililo kubwa ni je, mtakapokuwa mmemaliza safari hapa duniani, kumbukumbu yenu ipo? Mpendwa mtazamaji, naamini haya ni maneno ambayo yanatufundisha mambo makubwa, kwamba tusikimbilie kuona miujiza peke yake, lakini tuwe na uhakika wa kwamba majina yetu yamo katika kitabu cha uzima. Mpendwa mtazamaji, tunapomalizia somo hili, ninapenda tujikumbushe na kuweka msisitizo ya kwamba jambo lililo kubwa ni kuhakikisha kwamba maisha yetu na majina yetu tuna kibali machoni pa Mungu. Tusifanye tu kwa sababu ya kuwafurahisha watu, tusifanye kwa sababu ya kuvuta watu katika makundi. Mtu anaweza akawa anafanya jitihada za kuwavuta watu na kukusanya watu, akawa na kundi kubwa, hata kundi la wafuasi, lakini jambo kubwa ni kwamba je, jina lako liko katika kitabu cha uzima? Je, unaifanya kazi hiyo kwa moyo wote? Je, una kibali machoni pa Mungu? Na kibali hicho kinapatikana kwa pale ambapo unamfanya Yesu kuwa Bwana wako na kuwa Mwokozi wako kweli kweli, na kila ulifanyalo unalifanya kwa ajili ya kumtukuza yeye, ili yeye Mungu apate kutukuzwa katika maisha yako, katika matendo yako na katika mwenendo wako. Takwenda kumalizia hapo, mpendwa mtazamaji, na kukupa nafasi endapo wewe hujawa na uhakika wa kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Maana jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima ni pale ambapo unampa Yesu maisha yako ili akubadilishe na kukufanya kuwa mtoto wake. Na unapoendelea kumtumikia ni pale ambapo katika kila jambo unalolifanya unalifanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu, sio kwa ajili ya kujionyesha, sio kwa ajili ya kujifurahisha, sio kwa ajili ya kujiburudisha, lakini unafanya kwa sababu unacho kibali machoni pa Mungu. Unamwabudu yeye katika roho na kweli, na unaifanya kazi yake ukiwa unamtukuza yeye. Napenda kuomba mpendwa mtazamaji, na unaweza kuomba pamoja na mimi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako kubwa. Asante kwa maana umeleta wokovu kwa kila anayekuamini. We Bwana umealika watu wote wa aina zote, wa kutoka kwenye tamaduni zote, kila anayekuita wewe na kutubu dhambi zake, wewe umesema kwamba unamsamehe. Ninaomba Mungu kwamba neno lako hili Bwana likapate kuleta ukombozi kwa ajili ya kila mtu ambaye analisikia na Na kila anayechukua hatua hii Bwana kukupa maisha yake. Ninaomba kwa ajili ya kila ambaye amesikia maneno haya Mungu, kwamba Bwana ukampe moyo wa kutaka kukuona wewe katika maisha yake na kukuweka wewe kuwa namba moja. Mungu wetu nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.